Mazungumzo yale baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo, mnaweza mkafuatilia, walikuwepo Manyunyu TV, mkapata mkanda mzima wa mwanzo hadi mwisho. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine, tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo, na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu uliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi. Na kwa kuwa sasa katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, na nikiri siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana, inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo, na fedha zote hizi zimeenda kwa wananchi kule. Nitakuwa ni mtu wa kubeba dhambi kubwa sana kama katika mafanikio makubwa kiasi hicho, badala yake tutamvunja moyo rais wetu, hata yeye atakuwa amevunjika moyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaobadilisha hizi klipu na kutengeneza maneno, tusiwavunje moyo viongozi wetu. Kazi iliyofanyika ni nzuri sana, na bahati nzuri wabunge wanarudi muda sio mrefu, mtawasikia wenyewe wakielezea kila mbunge kwa jimbo lake kazi hii nzuri iliyofanyika, kwa sababu bahati nzuri bunge hili linalokuja linaloanza tarehe 1 Februari ni bunge ambalo litapokea na kutoa tathmini ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka huu wa fedha unaoishia. Kwa hiyo wala mimi nisiseme sana, mtamsikia kila mbunge akiwa shuhuda wa jambo zuri jema lililofanyika, halijawahi kufanyika katika nchi yetu. Matumizi ya fedha hizi yamekuwa ni mazuri na bunge tuliidhinisha, na sisi ni sehemu ya jambo hili mwanzo mwisho, na mtatusikia. Tuko mikono salama kabisa ya mama yetu, na hakuna mgogoro, hakuna mgongano mahali. Utaona migongano iliyoko ni ya kwenye mitandao tu, haiko. Nyinyi mnajua hiyo, hebu tuambieni kama kuna shida mahali. Nchi imetulia kabisa, nchi iko vizuri, nchi iko vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu vya kutengenezwa tu, vina dunia ya sasa ndio hiyo.
Watu wanaweza kutengeneza vitu vikamshughulisha kila mtu, lakini kumbe ni ufundi wa kutengeneza maneno ya hapa na pale. Niwatakieni kila la heri kama tulivyoanza. Mwaka huu ni mrefu, tuende salama. Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, naomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.